Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa wito kwa watunza kumbukumbu wote nchini kuzingatia maadili ya kazi, kudumisha uadilifu na kulinda usiri wa taarifa zote zinazohifadhiwa, kwani taarifa hizo ni nyenzo muhimu ya usalama wa taifa na maendeleo ya nchi. Majaliwa ametoa wito huo Jumatano Agosti 27, 2025 wakati alipofungua mkutano mkuu wa 13 wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, ambapo amesema
Wataalamu wote wa sekta hii ya utunzaji wa kumbukumbu mnapaswa kuzingatia sasa maadili ya kazi, kudumisha uadilifu na kulinda usiri wa taarifa zetu za serikali ambazo mnazihifadhi. Tunataka pia taarifa hizi na nyingine na nyingine iwe ni nyenzo muhimu ya usalama wetu wa taifa na maendeleo ya taifa letu.
Aidha, Waziri Mkuu ametoa agizo hili kwa taasisi zote za umma ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo wa e-office.
Taasisi zote za umma tena ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo huu wa e-office, na kama ambavyo tulishatoa maagizo na kuweka ukomo tarehe 30 mwezi wa 7, zijiridhishe kwamba mfumo huo unafanya kazi kisawasawa. Mnaweza kupatikana nyie wenyewe, lakini nyie mnaweza kuwapata na wengine, ili serikali iweze kufanya kazi ya pamoja. Tupunguze matumizi ya karatasi, tuongeze kasi ya mawasiliano, lakini kubwa zaidi kulinda siri za serikali. Kwa maana hiyo, taasisi zote za serikali zihakikishe zinaunganishwa na kuzungumza kutoka moja hadi nyingine kama ambavyo tumeelekeza. Na kwa hiyo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, hili linahitaji ufuatiliaji wa karibu, tuone ni nani bado kufikia tarehe ya leo ya 27 hajajiunganisha na kwa nini hajajiunganisha, kukiwa hakuna gharama yoyote ile.
Ama kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene akawa na haya ya kusema.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliongeza mshahara wa kima cha chini kwa watumishi wa umma katika wizara, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutoka shilingi 370,000 hadi shilingi 500,000 kwa mwezi, sawa na asilimia 35.1. Hii ni hatua kubwa katika utumishi wa umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imeendelea kutatua changamoto za uhaba wa watumishi wa umma hususan wa kada hii ya watunza kumbukumbu, ambapo kwa mwaka wa fedha 24/25 serikali imeajiri watumishi wapya 965 na imewapandisha vyeo watumishi 1237 na imewabadilisha kada, yani recategorization, watumishi 59 na imelipa malimbikizo ya mishahara kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Harun Ali Suleimani akasema.
Niwapongeze sana wana TRAMPA wote, watunza kumbukumbu hawa wanafanya kazi nzuri sana, wanatunza siri nyingi sana zote za ofisi zetu, na niwapongeze hatua ambayo imefika sasa hivi TRAMPA ya kujenga jengo jipya la kisasa. Na napenda ni kuhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tuko pamoja nao na tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha azma hiyo. Lakini katika hilo tumetakiwa taasisi zetu mbalimbali tuwe na ofisi nzuri za utunzaji wa kumbukumbu. Katika hilo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari imejenga jengo la kisasa kabisa la karibu ghorofa 5 na linaendelea kurekebishwa vizuri ili kidhi mahitaji ya sasa hivi ya karne ya 21.
Awali mwenyekiti wa TRAMPA Devota Mrope amesema.
Natumia fursa hii kwa niaba ya bodi ya wadhamini, viongozi na wanachama wote wa Chama cha Menejimenti ya Kumbukumbu na Nyaraka Tanzania Kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanatrampa namba moja, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Tumeona kwa macho yetu, wala hatujahadithiwa. Mama huyu mzalendo sana na jasiri sana, akifanya mambo makubwa kwa maslahi ya taifa letu. Tumeona maendeleo ya miundombinu, mageuzi ya kisiasa na demokrasia. Amerejesha uhuru wa vyombo vya habari, amerekebisha sera za elimu, amefanya uwezeshaji wa wanawake na usawa wa kijinsia, ameimarisha utalii na uwekezaji. Amekuwa mstari wa mbele katika kututetea na kupigania maslahi ya watumishi wa umma ikiwemo sisi watunza kumbukumbu na nyaraka Tanzania.
John Israeli, Banda Media.